Ndugu zangu wapendwa, waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu wanaotuangalia kupitia vyombo mbalimbali, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuona mwaka mpya wa 2025, lakini kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kujalia nchi yetu kuwa na amani na utulivu na kuwa na mvuto mkubwa kabisa wa kuweza kuandaa jukwaa ama summit hii mnayoiona ambayo leo tuko hapa. Lakini pili, naomba kuchukua fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta hili jukwaa na kukubali yeye kuwa mwenyeji wa jukwaa hili akishirikiana na taasisi kubwa mbili duniani. Ya kwanza ni Benki ya Dunia na ya pili ni Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hizi ni benki kubwa za kidunia. Hizi ni benki kubwa kuliko benki yetu hapa. Na bila yeye kuwa mvuto duniani, leo tusingefika hapa wala tusingekuwa tumekutana kwa ajili ya dhamira hii ya jukwaa hili, ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi nyingi sana. Kuna rekodi za Royal Tour, kuna rekodi nyingine mbalimbali amevunja, lakini leo nataka kuitamka rekodi nyingine ambayo anaivunja rasmi kwa hapa Tanzania. Nayo ni rekodi ya kupata maraisi na wakuu wa nchi wapatao 25 kwa pamoja. Mara ya mwisho rekodi hiyo ilivunjwa na msiba wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati marais 19 walihudhuria katika mazishi hayo na Tanzania kuwa mwenyeji kwa kuwapokea kwa ajili ya msiba wakati huo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, katika mazishi ama msiba wake. Hii ni mara ya kwanza Tanzania kupokea idadi ya wakuu wa nchi kama hiyo. Hao ni wakuu tu 25 nilotaja, lakini kuna wengine, makamu wa rais, mawaziri wakuu pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi za ulimwenguni wanaofika 10. Kwa hiyo ukichanganya hapo unapata 35. Alafu hapo bado sijahesabu mawaziri wa nishati na mawaziri wa wengine wanaita nguvu za umeme, mawaziri wa mambo ya nje ambao watahudhuria pia katika mkutano huu. Hao sijahesabu kabisa. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza Tanzania ina host ugeni mkubwa kama huo. Mnamo mwaka 2016 kuelekea 17, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti wa SADC, tulipokea marais 15. Kwa hiyo wale wanaopenda kufanya research ya kihistoria, waandishi wa habari wale wanaopenda kupekua zaidi, wakaenda kufanya utafiti, wataona kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi nyingine ya kuwa yeye mvuto nambari 1, lakini nchi yetu kuwa na mvuto, amani na utulivu wetu kuwa na mvuto, na Watanzania kuwa na mvuto duniani. Na mimi ndio kazi yangu hiyo nilopewa. Wizara ya Mambo ya Nje kazi yake ni kuifungua nchi, kuitangaza nchi, kuendeleza mahusiano ya kimataifa na kuhakikishia Tanzania inabakia kuwa namba 1 duniani, na tutafikia hatua hiyo. Ikiwa leo tunapokea marais hawa wote na wakuu wa nchi, basi tunaelekea kufikia hatua ya kuwa namba 1. Barani Afrika tunaongoza, tunang'ara, na huko duniani kama mlivyoona kwenye G20, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ni kiongozi mmojawapo pekee kutoka bara la Afrika. Wale waliofuatilia ule mkutano wa FOCAC China watakuwa wameona pia Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni rais pekee kutoka barani Afrika kuzungumza kwa niaba ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo hizo sifa zote hizo zinakwenda sambamba na nchi kuwa na amani na utulivu, lakini kuwa na kiongozi mwenye mvuto, kwa sababu hao wote wanakuja kwa ajili ya kiongozi mwenye mvuto. Kwa hiyo kwa imani zetu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufikia hatua hiyo. Tuko hapa, huu nyote mnajua kwamba ni mkutano ambao Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, ndio anaosimamia kwa sababu ni sekta ya kwake. Na yeye naamini ameshazungumza na nyinyi na ameshazungumza mambo mengi sana. Lakini mvuto wa pili ama rekodi ya pili aliyoivunja Mheshimiwa Dr. Samia kwa kuleta mkutano huu hapa nchini kwetu Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, Haijapata kutokezea mkutano maombi tuliopokea yakawa 3600, maombi yale ya kujisajili online 3600 haijapata kutokezea. Uwezo wetu wa kuchukua ni 1500. Kwa hiyo hapo watu 2100 watakataliwa, hawataweza kushiriki. Hiyo inatupelekea sisi sasa kuanza kufikiria kuwa na kumbi na facility za mikutano mikubwa zaidi huko tunakoelekea huko, kwa sababu mikutano kama hii itakuwa mingi sasa Tanzania huko tunakoelekea. Mheshimiwa Rais ameshafungua, mliona ile Royal Tour ile ilikuwa kwenye utalii. Sasa tunakwenda kwenye nishati, ijayo tunakwenda kwenye afya, ikishamaliza afya tunakwenda kwenye mambo ya michezo duniani huko. Na watu wa michezo wote duniani pamoja na wale washabiki wa mipira mtakuja kuona ikifika wakati watakavyomiminika hapa wengi, na wale mastaa mnawapenda wa timu mbalimbali duniani, sisi tutahakikisha tunakuleteni ili nao Watanzania wanafaidika kuwaona kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sifa hizo zote niseme kwamba watu 3600 wameomba katika usajili kupitia system yetu ya usajili, lakini tumeweza kuwakubalia 1500. 2100 tunawakatalia, hatuna uwezo. Hatuna uwezo wa nafasi, hatuna uwezo wa kuwabeba, hatuna uwezo wa kumbi. Lakini Mungu akitujalia huko tunakoelekea tutafika 5000, 6000 tutaweza. Pili, niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini na wananchi wengi. Wananchi wamenipigia simu, sisi wengine tunakaa vijiweni tunazungumza na wananchi, wanauliza nini tija na faida ya mkutano huu. Wananchi wengi wanauliza wa kawaida, mama lishe, boda boda, kule chini kabisa kule wanauliza nini faida na tija. Wengine wamenipigia simu wanasema, mheshimiwa, mbona mmefunga barabara zote leo, kumeweka vizingiti na kadhalika. Inabidi sasa uanze kuwafahamisha kwamba tuna ugeni, kwa sababu kila rais anakuja na watu si chini ya 30 mpaka 40, kila rais mmoja. Mkipiga hesabu 25 mara 30 mtapata jawabu la haraka haraka. Kwa hiyo tumeweka mtiririko mzuri kutoka uwanja wa ndege watakapofika kupita ile njia ya katikati mnaita ya mwendo kasi kuja mpaka hapa, na wote tumejaribu kuweka mjini ili tusiwasumbue waliokuwa kwa Gongo la Mboto kule, waliokuwa kwa Mwananyamala ama Kariakoo sokoni. Mipango hiyo imekamilika na imewekwa vizuri na viongozi wanaanza kuingia leo. Rais wa kwanza anaanza kufika leo. Mmeona jinsi hamu ya kutaka kuja kushiriki mkutano. Nitaeleza pia dhamira ya mkutano kama nilivyosema, lakini hamu ni kubwa sana na dhamira ni kubwa sana. Wa kwanza anaanza kuingia leo, na wengi miongoni mwa marais hao baada ya mkutano huo wameomba kutembelea uzuri, haiba na vivutio vya nchi yetu. Kwa hiyo wengine wameomba kwenda mbuga za wanyama. Kwa hiyo wale sekta ya utalii nao watafaidika, watakwenda Serengeti, Tarangire, Manyara, Ngorongoro. Lakini marais watatu wameomba kwenda Zanzibar na wao kwenda kutembea kidogo na kwenda kupumzika kule beach, Nungwi, Kendwa, East Coast, Kiwengwa na kadhalika. Marais watatu wataelekea huko, wengine wengi watakwenda kupumzika kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo mnaweza kusema baada ya mkutano wa nishati unageuka kuwa wa utalii, viongozi hao kutalii, na hizi ndio faida kubwa ambazo Watanzania wanatakiwa kujua wanazipata moja kwa moja. Kwa hiyo kila mwenye la kwake atafaidika, hata bodaboda atafaidika na mkutano huu kwa sababu kutakuwa na movement nyingi. Mama lishe atafaidika, mwenye kuuza vitunguu, nyanya sokoni naye atafaidika kwa sababu vitanunuliwa vingi zaidi, kwa sababu watakuwa watu 1000 tunahitaji kuwalisha. Kila huduma watatumia kwa wingi zaidi. Wenye simu na mitandao watafaidika, wenye kupata pesa ya roaming watafaidika kwa sababu mambo hayo yatafanyika kwa wingi zaidi. Nia na dhamira ya mkutano huu kama mnavyoona kwenye ajenda ni kuwawashia taa, umeme, mwangaza pamoja na mapishi ya kutumia nishati safi milioni 300. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio champion, mshika bendera, Kiswahili kinara, anayeongoza. Mkijiuliza maswala, nchi yetu na milioni 62 tu, Tanzania na milioni 62. Lakini mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais anakwenda kuwashia umeme milioni 300.
Mara tatu zaidi, mara nne, mara tano zaidi ya population yetu, lakini kwa kushirikiana na wenzake. Kwa hiyo kutakuwa na marais 12 wengine ambao watakuwa na majukwaa yale ya pembeni. Mtapewa taarifa baadaye kutokana na ratiba, ambao kwa pamoja wakiongozwa na rais wetu na benki hizi mbili, Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Afrika, kwenda kupeleka nishati. Nikisema nishati nakusudia kuwasha taa ile, kupeleka mwangaza, kupeleka nishati safi, kuwakinga kina mama na watoto kwa maradhi ya kifua, kwa kupika na kuni mbalimbali ama kuokota majiti huko kuja kupika tu, hujui moshi wake unaovuta una athari gani. Yote hayo mheshimiwa alianzia kama kumuokoa mwanamke na mtoto nyumbani, kuangalia afya ya mama na mtoto kwanza, lakini limegeuka limekwenda kuwa swala la kimazingira na sasa limekuwa swala kubwa zaidi la watu milioni 300 barani Afrika. Na tuna fahari kubwa sana sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais kwamba rais ndio kinara, rais ndio champion, akisaidiwa na benki zenye nguvu kubwa za kidunia na benki yenye nguvu kubwa kabisa barani Afrika. Baada ya kueleza hayo, naomba niseme na niwaombe waandishi wa habari mtusaidie. Visibility ya nchi ni muhimu sana, na wengi hawajui umuhimu wa waandishi wa habari, lakini waandishi wa habari ndio muhimu.